Ile picha ina trend ile kuna Chibu ndo kipindi kile au tayari mshashuti kaka?
Nini?
Kuna picha sasa hivi ina trend sana huko, wewe kama mnazungumza jambo na Simba Diamond Platnumz. Wengine wanahusisha labda ilikuwa ni tangu kipindi kile au wengine hii ni mpya, labda tayari mpo location mnashoot ile project yenu.
Ile hiyo picha ya juzi ambayo iko huko mitandaoni. Ile ni picha ambayo nilikutana na Nasibu Zanzibar kuna show ya Zuchu. Nilibahatika kuwa neighbor meza moja na, yani neighbor na meza ya Diamond huku VIP. So muda mimi naondoka, wao walikuwa wamemaliza show na nilipoona wamesepa, sikujua kama watarudi. Muda mimi naondoka, wenyewe nao wanaingia. Kwa tulivyogongana ndio vile hai wewe, tukawa tumesimama kama hivi na timu yake. End of the day tukaamua kusogea kwenye meza, ndio tukawa pale bado tunabadilishana aina ya mazungumzo, kwa sababu sio mara kibao tunakutana kuzungumza, mara chache tunazungumza kwenye simu au DM. Kwa hiyo tukipata nafasi kama vile ndio hai inakuwaje, imeenda imerudi. Na vingi tulizungumza, lakini haviko tayari kwa sababu sio right time kuzungumza sasa hivi. Ila ikiwa right time ndo yale mambo niwaambia ni goma likiwa tayari utakuja.
Sasa Abdu, kuna hisia zinaendelea mitandaoni. Wakati Alikiba ameanza kuonesha wako na Abdukiba yeye anaonesha yupo pisa na WCB Wasafi. Kila mtu kama amejigawia kwake hivi Abdukiba. Kwa sababu wewe pia sijawahi kuona labda ukionyesha hata labda ukaribu wote na Konde Gang.
Konde mwanangu nawasiliana naye, nampigia simu, tunaongea, tunapanga na hata tuna dude pia tutaua. Mimi sina iana, mimi naangalia business bana. Kama unanifaa kwa business, hivyo vingine ni mapungufu au ni maisha ambayo tunaishi up down. Lakini kama naona una kitu ndani yangu nataka tukitumie baina yangu mimi na wewe, basi mimi nakuface. After na kama inawezekana inawezekana, kama haiwezekani nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi.
Sawa. Sisi tuache Abdu kapumzike. 2024 tunaendaje huu mwaka?
Ndo natoka hapa. Shukrani.
Tunamalizaje huu mwaka 2024 kaka?
Huu mwaka nimeandaa vitu vizuri, naomba msiwe mbali na mimi, muwe karibu na mimi kwa sababu tuseme inshallah Mwenyezi Mungu ndo mwenye kila kitu, lakini vitu vizuri nimevipanga. Kwa stay tuned for me.
Nakumbuka wakati anatambulisha, alikutambulisha ni moja kati ya watu ambao wako sign under Kings Music. Lakini kwa mara ya kwanza kuna baadhi ya vitu vilitokea, watu wakawa wanasema umetolewa kwenye lebo na nini, maneno yalikuwa mengi. Labda wewe una lipi la kuzungumza kwenye hile?
Vilitokea vitu gani mpaka wakasema
At the time ambao ulikuwa umeonekana kwenye ile video ukiwa na Diamond pamoja, Kuna vitu vingi vilikuwa vinasemwa kutoka kwa watu.
yeah. Unajua tukizungumzia watu, mtu anamiliki mikono yake, mtu anamiliki macho yake, mtu anamiliki mdomo wake, mtu anamiliki brain yake, kujisikia kile ambacho anaweza kuzungumza.
That's true.
So yalikuwa yanazungumzwa yale ni ya nje. Ukweli niko nao hapa ambao nausema.
Okay.
Hakuna kibaya chochote ambacho kiliendelea au kilitokea baina ya familia yangu au hata na rafiki zangu, kwa sababu ile ilikuwa ni moment ambayo mimi mwenyewe sikuizania, ilikuwa tu imekuja ikatokea, na mpaka nafika eneo husika la tukio pia mimi sikujua kwamba nipo sehemu ambayo anaishi Diamond. Kwa hiyo ilikuja ika happen.
Okay.
Nilipokuja nikaulizwa, nikamwambia mimi niliitwa kwenye party, sijajua party inahusu nini, kuingia kwenda kwa have fun, ndo nikakutana na matukio ambayo mmeweza kuyaona yapo kwenye social media. Kwa mama yangu alipokea tu na akajua kwamba ni hali ya wasanii kukutana kwenye matukio tofauti. Hata hali vile vile akuichukulia iko vibaya sana, kwa sababu Ali ananijua wrong time, yani wrong time. Kuna mchizi anaitwa Sulesh, tulikuwa tunaendaga studio mimi na Diamond, kipindi hicho ndo tunalianza game. Mimi naenda kufanya nyimbo ya kwanza na Ali inaitwa Najua ni Kipi. Diamond alikuwa yuko pembeni, ila alikuwa amelala kipindi hicho bado yani bado.
Okay. Hajatoka. Hatumfahamu Diamond.
Ya, lakini Ali tayari kashapiga tusu.
Okay.
Kwa hiyo alichukulia tu ni marafiki ambao wamekutana kwenye moment ambayo maybe ni starehe, mziki, party. Haikuwa mbaya kwake, na alisema Kama marafiki haya, kama kazi tutakuja tutajua.
Okay. Sawa. Na nakumbuka katika kitu ambacho Diamond aliwahi kukizungumzia kabla hatujaendelea na hizi moments za leo, alisema kuwa kuna ngoma kati yako na yeye na inatarajia kutoka, lakini ni kimya.
Goma lipo.
Zizi.
Goma lipo na Goma lipo na likifikia wakati wa kutoka.
What happening? So it's true.
It's true.
Na Kings wamepitisha hiyo kwamba wewe kufanya ngoma na mtu ambaye wako opposite now.
Unajua kikubwa ni biashara. Kama tunafanya biashara hakuna kinachoshindikana.
Okay. Okay.
So this is business. We do business.
Okay.
Kwa ni biashara. Itapokuwa tayari imefikia kila kitu na imefikia wakati wa kuwaletea, nadhani tutaendelea kufanya interview kama hizi, lakini goma lipo na tumombe Mwenyezi Mungu kwa sababu pumzi ndo kila kitu na yeye ndo anatupa, tunamiliki.
Tuizungumzie redio. Tayari imezinduliwa na TV. Nakumbuka kuna kauli ambayo brother aliitumia, hii siyo ya familia. Kwa upande wako unaidadavua vipi?
Unajua mara nyingi Ali akiwa anazungumza mara chache sana anakuwa ni mwingi wa kuwa mtani.
Oh yeah.
Ya, mimi lile pale ameliongea, mimi hiyo ni yangu. So sidhani labda yeye amelenga wapi. Mimi ukiniambia Kings Clown ndio mimi hapa. Yaani hata ukinichana utaikuta Kings, utaikuta Clown. Kwa hiyo alivyoizungumzia, sijajua ameizungumzia kwenye engo ipi, ila mimi nimechukulia tu alikuwa anatania.
Okay. Lakini ile kauli ya kusema hii sio ya familia, kwamba kila siku utasikia tu matukio ya familia, mara leo mama Ali kaenda kumwozesha binti yake, mara leo ABDUKIBA kafanya hiki. Eh?
Alivyozungumza hii
Ya familia.
sio ya familia, yani sijajua yeye ameka.
Kwamba ile ni ya dunia nzima, sio ya familia, kwamba matukio ya familia tu atakuwa anarushwa mule ndani.
Oh, sawa, naweza nikaidadavua kwenye engo nyingine ambayo wewe labda unataka.
Okay.
Akizungumzia hii sio ya familia, sio kwa maana radio ile itadili tu na muziki ambao unafanywa na wasanii wa Kings Music.
Okay.
Yeah, ile sio ya familia na maana ni ya wote. Kuna Wasafi, kuna Konde Gang, kuna Princess Nandi, kuna wasanii kibao, kuna makampuni kibao.
Okay.
So amemaanisha kwenye engo ya kufanya business kwamba hii sio ya nyumbani, hii ni ya wote, kwamba wewe ukiwa na kitu ukija ukiweka ubaoni tukizungumza tunaweza tukaagree na tukaweza kufanya kazi.
Okay.
So nadhani ndo point yake maybe ilikuwepo hapo.
Okay.
Sasa kipi kilikuwa labda kilitokea zikaleta hasira za kuhakikisha kwamba sasa hivi Kings tuwe na radio yetu, tuwe na media yetu, kuhakikisha na sisi tuna uhuru wa kupandisha vitu vyetu sisi wenyewe?
Uhuru nadhani upo kwenye kila media. Ukisema uhuru upo kwenye kila media, hata nyinyi hapo mnapandisha vitu vyetu kila leo. Hii ni hatua ambayo tulikaa chini tuliwaza na tuliona inastahiki kwa muda ambao tumedumu kwenye mziki mpaka kufikia leo. Tuna haki ya kuweza kuwa na kitu kama hiko. That's why tukapata majibu yaliyojitosheleza na tukaamua kujikita kuleta Clown FM.